Utapata unachokitaka. Siko tayari kukuona ukihuzunika hivyo.
Hapa vitu vyote vya mtoto. Hapa una kitu chako hapa.
Hizi mali mimi sizitaki.
Usinichanganye kichwa changu mimi mwanangu. Sawa, usinichanganye kichwa changu. Mimi sio mlezi, mimi sina maziwa ya kukupa. Wewe bado unataka kunyonya wewe. Wewe umeacha kunyonya kwenye ziwa la mama yako, lakini kuna maziwa ya msingi kwa mama yako wewe. Unaniambiaje mimi nitaondoka nifanyaje sasa? Alafu nisikilize. Kwenye maamuzi ya watu wakubwa ulikuja kufanya nini? Mama yako sio hapa. Hebu kaka mama yako hapa mpumbavu wewe. Kaka mama yako hapa mpumbavu wewe. Kapo.
Sijui kwa nini mume wangu amenikataza kufanya kazi.
Huyo mume wako anakukataza kufanya kazi?
Ndiyo baba.
Hivyo hajui kama kazi ndio uti wa mgongo wa maisha?
Ni kweli anajua, sijui ni kitu gani anachowaza.
Kwa nini akukataze?
Sijui kwa nini. Ndio maana kuja kwangu usije ukashangaa baba, ndoa yangu inaharibika kwa nini.
Mwanangu, sijakufundisha hivyo. Sijakufundisha hivyo. Ukifanya hivyo nitakufuta katika ukoo wangu. Ukoo wangu ni ukoo mkubwa sana katika hichi kijiji. Hivyo utakuwa umenitia aibu mno. Vile umeniletea malalamiko, hilo swala naomba uniachie mimi.
Sawa baba, nisaidie ili mume wangu nikaa naye na kazi niifanye.
Mwanangu, nitasimama imara juu ya ndoa yako na kazi yako. Maana nisiposimama imara mimi, najua hakuna kitu kinaweza kueleweka huko kwenu. Nafahamu maisha jinsi yalivyo. Nashangaa huyo mume wako, kwani hii hali ngumu ya maisha haioni?
Anajua kama hali ngumu ya maisha. Ila ninahisi mume wangu hajiamini.
Naomba unisikilize kwa makini. Wanaume wengine hawatambui umuhimu wa mwanamke kufanya kazi. Hivyo wanapenda muda wote kuona wake zao wako majumbani kwao. Hivyo wanaume kama hao husababisha hali ngumu ya kimaisha katika majumba yao. Na ndio maana niko tayari kusimama kulinda ndoa yako na kulinda maslahi yako ya maisha pia kupitia kazi unayotaka kufanya. Najua leo anafanya hivyo, lakini kesho utakapopata mshahara kumpelekea nyumbani, najua furaha itamjenga katika maisha yake.
Napenda ndoa yangu ikae vizuri na kazi zangu napenda ziendelee.
Sawa mwanangu.
Junior, twende.
Hapana, mimi nabaki na babu.
Haya baba, mjukuu wako amekutaka leo.
Oh, vizuri sana. Mjukuu wangu leo kaamua kubaki na babu yake. Hivyo naomba umwache nicheze naye.
Sawa baba.
Babu, nataka nimtibu huyu kuku, alafu nichukue nikamfuge nyumbani.
Junior, ina maana siku hizi umekuwa daktari wa mifugo wewe. Hongera sana. Wewe mtibu huyo kuku, akipona sawa akamfuge, maana najua itakuwa umemhudumia vizuri. Wewe mtibu mjukuu wangu. Vizuri sana, vizuri sana. Asante baba. Karibu baba.
Asante. Shikamoo mzee.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Marhaba. Asubuhi nzuri.
Hivyo mwanangu, kwa nini mkeo unamzuia asifanye kazi?
Baba, kuhusiana na kumkataza mke wangu kufanya kazi, nafikiri mimi ni mwanaume.
Ndio.
Mpaka uliamua kunikabidhi binti yako, manake uliniamini. Sio kwamba ulinikabidhi tu bila kuniamini.
Sawa.
Na mwanamume ni msimamizi kwa mwanamke. Hivyo kuna sababu za msingi za mimi kumzuia mke wangu kufanya kazi ambayo anahitaji kuifanya. Na mbona sikumzuia kufanya kazi zingine?
Mwanangu, ina maana unaona jambo gumu mkeo kwenda kufanya kazi hali ya kuwa anataka kuokoa changamoto za kimaisha. Vijana wengi huwa wanaruhusu wake zao kwenda kufanya kazi kwa sababu ya kupata mishahara na kuweza kuinua katika maisha yao. Wewe ni kijana gani unaweza kumzuia mkeo asifanye kazi yote? Wewe unafanya kazi kumpeleka shambani tu. Kila siku anafanya kazi ngumu. Hilo wewe kwako unalionaje?
Baba, ile kazi kwangu si busara ya kufanya. Baba, nikwambie, wewe unaamini kama wanawake wanasaidia wanaume zao kutengeneza maisha, ni kweli.
Lakini sio kiasilimia. Ndoa ni siri mzee wangu. Na ndio maana kuna familia nyingi mwanamke akiwa anaingiza 600,000, mwanaume 400,000. Mezani tukikutana hatuwezi kuhesabu kama milioni. Tutahesabu 400,000 tu ya baba ambayo inatumika. Kwa hiyo usije ukasema kwamba ni pesa nyingi ni nzuri ukaihesabu kwenye maisha yangu. Kuna kipindi pesa yake inaleta athari kwenye ndoa. Kwa mimi nimeona sio kazi sahihi na bora.
Mwanangu, wewe ni kijana wa aina gani? Kijana wa wapi wewe? Mbona una tofauti na vijana wenzio? Hayo ni mawazo potofu. Unaona bora afanye kazi ngumu kuliko kufanya kazi ambazo anaweza kuingiza mishahara. Hizi changamoto za kimaisha wewe kuziona kwamba ziko ngumu sana. Ili swala usipokuwa makini ujue uko hatarini kuvunja ndoa yako.
Kama nitakuwa nakukosea naomba unisamehe.
Hakuna kunikosea.
Ina maana wewe unaweza kuruhusu ndoa yangu ivunjike?
Labda nikwambie kitu kimoja. Siwezi kumwacha mwanangu akiwa anadhalilika, hali ya kuwa inawezekana ili swala mimi nikisimama imara kama baba linaweza kuwa.
Baba.
Na kama umemshindwa mwanangu, naomba mrudishe hapa kwangu.
Baba, mimi sisababishi matatizo yoyote. Unajua yule mwanamke tumboni ana kiumbe. Alafu mimi kutaka akae nyumbani, mimi nimeahidi kupambana na kumsimamia. Nipambane aishi, nibadilishe maisha, nibadilishe nyumba na amtazame Junior, anahitaji malezi bora, anahitaji shule. Sasa baba, kati ya mimi na mke wangu, ni nani atakaye kumtazama mtoto, kumsomea katika masuala ya shule baba?
Sawa, sawa. Kiumbe, kazi, maisha. Mke wako kakwambia kabisa niko tayari kuvunja ndoa kwa sababu ukinikataza nisifanye kazi. Na wewe uko tayari swala yeye asifanye. Unafikiria nini kitaendelea?
Mimi kama mimi sitaki mke wangu afanye kazi, nataka asimamie familia iliyokuwepo.
Mwanangu, usifikirie kila wazo unalowaza liko sahihi. Mengine unakosea.
Mimi nilikosa maisha mazuri kwa sababu ya malezi. Nafikiri huyu mwanangu alihitaji kusimamiwa katika mazingira mazuri ya shule yake ili asome. Mimi siwezi kwenda kutafuta alafu nikaja nikamsimamia mtoto. Maisha ya kijana yanahitaji mama. Sasa mama yupi atakuwa anashinda kwenye kazi zake bila kuangalia maisha ya mtoto? Ina maana sasa mimi ndio yule mama, basi nimweke nyumbani. Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Nitafanya mazingatio unachokiongea.
Asante mwanangu.
Janja, Janja. Dogo. Sasa mimi naenda kazini, tutaonana baadaye sasa.
Baba, nataka tuende wote.
Mwanangu, kazi ninazofanya kule za kiume sana, kazi ngumu.
Kwani hiyo kazi mimi siwezi nikaifanya?
Utafanya, lakini wewe usitaka kufanya kazi ngumu, bado mdogo, lakini pia sitamani kwenye maisha yako ufanye kazi ngumu.
Unanitenga baba?
Sikutengi mwanangu. Kwani hutaki kuwa rubani siku moja?
Nimependa iwe hivyo, lakini nataka tufuatane.
Mwanangu, kazi ya rubani ndo nzuri. Kwa hiyo unabidi wewe uwaze sana kwenye kisomo. Sawa? Waze kwenye kisomo. Leo weekend unatakiwa furahi na babu hapa, ucheze cheze, eh? Ukimbize kimbize vikuku, uambie kuchinjie nyama kidogo.
Sijapenda.
Ah, sawa. Basi twende. Kwa heri mzee.
Safari njema.
Nakuona mfanya biashara. Uko mahiri kabisa na biashara yako nzuri. Hongera. Mimi napendekeza ungechukua na kiti ukakaa, kwa sababu ni majira ya wateja kupita pita. Si unaona jua limekwenda mbali. Nina ombi dogo. Nafikiri utakuwa unacheza hapa kipindi ambacho mimi naongea na mama yako. Mke wangu, nakuomba tuende ndani mara moja na maongezi.
Siwezi.
Kwa nini?
Nimekwambia siwezi kuingia ndani. Ongea hapa hapa nitakusikia.
Mimi ni mumeo. Ina maana unadharau kauli yangu?
Unaelewa ni nini ulichokibeba? Mpaka nikawa nimefurahia mimi kuingia ndani.
Mke wangu, watu walivyojenga hizi nyumba walikuwa na maana kubwa sana. Kuna vitu vya kuzungumzwa nje na vitu vya kuzungumzwa ndani. Ah, sawa. Tusivutane ikawa changamoto. Swali langu ni fupi tu. Kwa nini umekwenda kwa mzee? Umekwenda kwa babako kulalamika?
Nimeenda kwa baba sababu wewe unanikataza kufanya kazi.
Unahisi mimi sina hekima ya kukataza usifanye kazi?
Nimechoka na maisha haya.
Mke wangu, mimi ni mume. Mume nilioaminiwa na baba yako.
Mume ulioniamini, jicho lako liloniona kwa mara ya kwanza lilikuwa sahihi kukuongopa. Natunza heshima yangu, nalinda heshima yako. Sitaki ufanye kazi. Niko na sababu za kutosha wewe kutokufanya kazi unayohitaji wewe kufanya. Kama kazi ndogo ndogo nilikuruhusu, niling'ang'ania shamba nikasema wewe unakwenda basi unalima kwa uchache. Shughuli zingine ndogo ndogo, biashara kama hivyo tunaganga, utakaa utazoea, tukipata pesa tutafungua biashara kubwa, utakaa utafanya. Yatabadilika, usilazimishe kubadilisha maisha kwa haraka kwa staili hiyo.
Mume wangu, ndani hakuna kitu. Tunakula nini? Eh? Umetembea kutwa nzima na mtoto, umerudisha nini?
Chakula si unapata hata kama ni kidogo. Nimerudisha nini? Unajuaje kama sina kitu?
Mbona umerudi mikono tupu? Eh? Mbona umerudi mikono tupu? Umebeba nini hapo? Na humu ndani hakuna kitu. Mtoto tunampa nini? Eh? Mume wangu, nataka kufanya kazi. Ina maana mume wangu hutaki tubadilike? Angalia humu ndani hata kitanda hatuna, tunalala chini. Nyumba ya nyasi hata haina hadhi. Maisha gani haya? Nimechoka. Au angalia wanaume wenzako wamebadilika.
Mama, mama, mama.
Eh? Maisha gani haya?
Mama.
Eh?
Aibu hizo unaziongea.
Hivi hauoni aibu? Unaambia tuingie ndani. Umebeba nini? Huyu mtoto umemrudisha hapa. Mmebeba kitu gani? Na humu ndani hakuna kitu cha kumpa mtoto. Umebeba nini? Na kama hutaki nifanye kazi, unipe talaka nirudi kwa wazazi wangu. Siwezi nikaishi maisha haya. Haya ni maisha magumu mume wangu.
Mama, usimpige baba.
Junior, utakula nini?
Kwa mke wangu unanikunja yani. Unanikunja.
Hapana mume wangu.
Unanikunja?
Nadai talaka yangu nirudi nyumbani.
Ah, basi sawa, tumeshacheza tumemaliza. Takuwa mwenye kurudi baadaye.
Asante sana kwa kushika ujauzito.
Asante mpenzi.
Lakini nilikuwa nafikiria uhamie moja kwa moja hapa ili nipate muda wa kuhudumia kiumbe changu.
Siwezi nikahamia kwako kabla hatujafunga ndoa. Kinachotakiwa fuata taratibu. Ila nitachokupa kwa sasa hivi ni muda wangu wa kushinda na wewe kila siku. Ukitaka tuishi moja kwa moja, ndoa inahitajika.
Na vipi, haiwezekani uje kuhamia ndio nifuate hizo taratibu?
Nyumbani kwetu kuna sheria. Hii mimba ikigundulika nitapata changamoto kubwa, hivyo fanya haraka.
Sawa, mimi nakuelewa. Na nashukuru kwa kunipa muda pia. Na nitafanya haraka sana iwezekanavyo ili niwe karibu na wewe, nifuate hizo taratibu.
Sawa, nimekuelewa mpenzi. Kwa heri.
Haya, karibu tena.
Haya.
Hivi mwanangu, uona matatizo gani?
Mimi sina tatizo lolote. Sijajua wewe unaonitazama labda unahisi nina tatizo.
Unaona matatizo sana. Kwa sababu gani? Kwa nini unalazimisha jambo ambalo halipo?
Kama tatizo lenyewe hilo basi lipo, ni kweli lipo. Mimi nawezaje kumruhusu afanye kazi?
Mwanangu, wewe una kasoro gani? Mwanangu, nimekuzaa vizuri. Kijana mzuri.
Usinisifie.
Lazima nikusifie mwanangu. Kwa nini sikusifie? Nilijitahidi sana mama yangu.
Usiseme ulijitahidi. Unanipa pressure tu hapa na uzuri gani? Mimi mwanaume mwenyewe dhaifu kabisa.
Mimi najua nimejitahidi.
Mama, mimi nimekuja kwako kuhitaji msaada wako. Ni kwamba mimi sitaki mke wangu afanye kazi. Sitaki kuachana na mke wangu. Sitaki chochote kibaya kitokee kwenye maisha yangu. Nimekuja kukuambia mama, tafadhali kwa upande wangu. Usinihoji maswali mengi mengi. Usiniulize maswali mengi mengi. Kweli nimevurugwa. Kabisa nimevurugwa. Sitaki unionyeshe udhaifu wangu. Usitaki nikaonyesha udhaifu wangu. Sitaki. Kaa upande wangu.
Mimi nipo pande zote, kwako na kwa yule mwanamke. Mruhusu afanye kazi.
Mama, mimi siwezi kumruhusu mke wangu afanye kazi. Simama upande wangu, tusimame wote wawili.
Sasa kama hutaki, basi mwache yule mwanamke.
Mama. Mama, unasikiliza unachokiongea?
Mwache.
Mama, hivi unajua huyu ni mwanaye huyu? Hivi kuna mtoto anapenda kumuona baba na mama hawako sawa sawa? Mama, mimi napigania familia yangu. Mama, hii ni familia. Unajua yule mwanamke ana kichanga tumboni. Mimi naposimama kama asifanye kazi, Nina maana moyo wangu na wasiwasi na kazi ambayo natamani kuifanya. Lakini pia unaponiambia mimi nimuache, mimi naumia. Namwangalia huyu mwanangu, mama, huyu mwanangu wa pekee wa kiume, jembe langu. Umesikia mama?
Sasa kama hutaki, ondoka hapa kwangu.
Mama, sasa hata kama mjukuu wako, mimi niache jembe langu lizalilike?
Si mjukuu wangu? Na huyo wa tumboni mjukuu wangu.
Sasa mama, nikuulize wewe kitu. Kwa mimi niache jembe langu lizalilike?
Nasema ondoka hapa kwangu. Mwanamke amekudhalilisha, matusi ya waziwazi kabisa, tena hadharani. Oh, nyumba sio nzuri. Oh, tunalala chini. Hayo mambo si ya kuongelea ndani, lakini mnasimama nje hadharani. Wewe unajisikiaje mwanangu?
Mama, nataka tu kujua utakuwa upande wangu au la. Lakini kingine, simwache mke wangu, simruhusu afanye kazi. Mimi sitaki kumruhusu afanye kazi.
Basi ondoka hapa kwangu.
Mama, unajidai nyumba yako eti? Kwa sababu mimi nimetukana, sijui sina nyumba, nyumba single tile, si ndio?
Si kwenye nyumba yangu.
Hata hivyo sio nzuri sana.
Ah, bwana wewe, bwana wewe. Wewe unayo kama hii. Ondoka nyumbani kwangu nimesema, kwani unielewi?
Naenda kwa sababu ina kibaraza, kwa sababu ina kibaraza.
Ondoka.
Mbona hata hujamaliza kupiga lipo?
Sizitaki mbichi hizi.
Maneno hayo nilikusomea mimi kwenye kitabu. Nyumba gani? Nyumba mwenyewe huu mti nakumbuka mimi ndo niliweka. Sikuwa nataka kudondoka upanga. Fukuza fukuza tu.
Ondoka bwana, ondoka.
Mama, sawa nishaenda.
Toka.
Naenda.
Toka nyumbani kwangu.
Wewe unasubiri nini watu tumefukuzwa hapo?
Sijamfukuza mjukuu wangu, nimekufukuza wewe.
Umetufukuza wote. Oya tumefukuzwa. Unajua maana ya kufukuzwa?
Sijamfukuza mjukuu wangu, nimekufukuza wewe.
Umetufukuza wote.
Nimesema utoke wewe, sio mjukuu wangu.
Umetufukuza wote. Wewe kachukue ndala, kachukue ndala, fanya haraka. Watu tumefukuzwa tu unakaa. Chukua ndala haraka. Habari za kusoma, utafanya kazi gani? Utakuwa rubani.
Mume wangu, hapo ndo napofanya mimi kazi.
Hongera, kumbe sio mbali sana.
Eh, mume wangu.
Hongera sana. Basi Mungu akutangulie katika kazi yako.
Twende.
Hapana, mimi siwezi kuingia ndani, mimi sio mfanyakazi.
Hapana mume wangu.
Ah, mke wangu wafanyakazi wa humo wanafanya kazi wakiwa wamevaa sare za sketi, mimi nimevaa suruali. Sketi, gauni, blouse. Ndio. Nakutania, wewe nenda tu. Mimi nimeshukuru kupaona.
Haya mume wangu.
Ukorofi. Hivi kwa nini upendi tumalize siku bila ugomvi? Uangalie sehemu hata kugombana na mimi unagombana tu au ni bwate?
Hapana mume wangu. Leo mmependeza.
Kwa nini hujaniambia toka kule?
Kweli leo ndo umekodi kwa na?
Ah, hii buti nimekodi kwa nani? Yohana. Hii. Kwa Yohana haitoki sio? Kwa Yohana. Joni Walimboa.
Mpendeza sana mume wangu.
Ah, sasa hapa kapendeza Yohana, Joni na Walimboa. So mimi Hebugwa. Yeye Hebugwa, mimi si nitapendezaga lini mimi mwenyewe vyo vya kwangu.
Lakini kumbuka hapa Yohana hayupo.
Yupo Hebugwa. Sawa, kafanya kazi. Ukifanya kazi nitanunua buti kama hivi hata kama fake. Suruali hivi hata kama fake.
Sawa mume wangu.
Ngoja ngoja. Nini? Naenda kwenye sherehe, naenda kwenye sherehe kwa mfano. Alafu kwanza nataka nikwambie swala zima la kupika, usipike. Sawa? Usipike. Mimi nitakaa sehemu ya uandazi. Nitachota wali mwingi. Yaani hamna shida. Hata
Ndio nakutilia huko?
Ah, wewe siweki.
Kupendeza huku ndo.
Ah, ya au si hujanielewa. Yaani humu unachofanya hivi, nachukua mfuko ule laini ndio naweka nadumkiza. Nikibeba hivi watu watajua nimepitia mavi ya tembo, si dawa. Wewe si mjamzito, si unaelewa?
Sawa mume wangu.
Sasa unaachia alama afu unaenda kwenye sherehe, una maana gani wewe?
Nimekupenda mume wangu.
Umenipenda leo, leo hujaniambia usiku.
Umependeza sana.
Usiku mbona ulinikazia? Mpaka tutangaze. Tufanye kazi.
Mume wangu.
Mke wangu.
Naenda kazini.
Sawa, kazi njema.
Unisindikize kidogo?
Natamani kufanya hivyo lakini nitakuchelewesha.
Hapana mume wangu.
Kweli?
Nakupenda.
Naelewa kama unanipenda.
Sawa mume wangu.
Na mimi nakupenda pia. Nakukumbusha pia mke wangu. Leo ni siku ya 30 toka umeanza kazi. Na ni siku ambayo uliniambia utapata pesa.
Sawa mume wangu.
50 tu.
Sio kama nakusisitiza sana mwanaume anagubu huyu anaongea mno, hapana. 50,000 tu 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 kwenye hela yako utakapopata, ili kesho nichukue wale jamaa wale tukapande nyanya ile heka moja. Mwanzoni nilikuwa mkorofi, mbishi, mtata, sijui thamani ya mke kumsaidia mume. Lakini 50,000 tu ilikuwa ngumu sana. Ulipoanza kazi nilipata matumaini na kuongeza spidi ya kufanya kazi. Kwa hiyo matumaini yangu maisha yetu yatabadilika kweli.
Sawa mume wangu.
Asante.
Bye.
Ah, kweli.
Haya.
Jiangalie mwenyewe.
Haya mume wangu.
Ukimwona Junior mwambie arudi mapema.
Sitaki makelele, niache, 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 niache. Niache.
Usinyamazishe, usinyamazishe.
Niache. Niache. Sitaki makelele, niache.
Sawa, sawa. Wewe kazi, wewe utakaje watu waongee taratibu mpaka uje upige kelele hapa nje, si ndio? Umezoea kupaza yani. Yaani wewe ni kipaza ni kwa watu kutangaza vitu. Silaha yako iko mbele za watu kwamba ukiongea sana nitafunga mdomo. Unakimbilia mlangoni. Sasa leo niko tayari tujaze watu kama itawezekana.
Niache.
Nisikilize. Pesa yako iko wapi leo tarehe 30?
Bosi kaniambia hiyo pesa anaunganisha mwezi wa pili.
Wewe unaona mimi sina akili. Sina akili. Ndio makubaliano yalikuwa hivyo. Yalikuwa hivyo. Kwa hiyo unafanya kazi kwa kukopwa, unakopwa.
Sikope.
Unakopwa mke wangu? Wewe usinichukulie mimi sina akili wewe. Nataka nione pesa. Nataka nione pesa unayofanyia kazi. Siku 30 huwezi kukopwa mke wangu. Ukopwi. Fanya haraka nipe pesa.
Haupati.
Sipati eh?
Haupati.
Ah, pengine hutaki kunipa pesa yako. Nataka nione mshahara wako.
Si pesa sitoi, haupati. Kwani kazi unafanya wewe nafanya mimi?
Nione, nataka nione tu pesa. Kwenye wallet humu hamna kitu. Nataka nione tu pesa ulioleta.
Sio yako. Kazi unafanya wewe nafanya mimi.
Nataka sawa unafanya wewe, nataka kujua umepata pesa hujapata. Unapata pesa hujapata, unalipa hujalipa, unakopwa.
Kazi haikuhusu.
Sasa ndo unakopwa, ndo unakopwa. Oya, sikia wewe ni mke wangu jue. Nilikulipia mali nyingi sana. Sijakuoa kwa bakuli la njegere. Sijakuoa kwa bakuli la njegere. Nimekuoa kwa kuuza shamba langu la mikorosho. Usiniletee unyengelengende. Nitakupasua pasua vipande. Sitajali babako mkorofi. Mimi ni mtata zaidi. Naomba utoe maelezo ya kutosha, vinginevyo acha kazi. Acha kazi. Nitakuja kumuona bosi wako na nitamuona wakipiga ukizito. Tunaelewana?
Pesa upati.
Sasa sina shida na pesa yako. Nataka kuona pesa unazozipata afu tumia vyovyote unavyoweza ili nikuruhusu kuendelea kufanya kazi. Vinginevyo nitatia timu kwa boss. Oya.
Huwezi ukaenda kwa boss kazi ufanye wewe.
Yaani ndoa bwana. Ndoa ni kipengele kigumu sana. Kuishi peke yangu siwezi, na kuishi na mwanamke siwezi. Kufa sitaki, na kwa staili hata kuishi sitaki vile vile. Ah.
Nimechoka kuhusu mwanao, nimechoka mama kunifuatilia kazi sitaki. Nikirudi nyumbani kila siku anadai pesa. Nimechoka mama, sitaki. Mkalishe mwanao mama. Nimechoka, sitaki kabisa. Nikirudi nyumbani hela iko wapi? Aongee chochote hela iko wapi? Mimi nenda kazini bado ananifuatilia. Hiyo usiku bado ananifuatilia. Ananifuatilia nini mama? Nimechoka.
Kaa basi chini mwanangu, tusikilizane.
Mkalishe mwanao, sio mimi. Ila ninachokuambia, ipo siku nitakuja kumdhuru mwanao. Nitakuja kumpiga chupa ama kisu. Nakuambia mama, mkalishe mwanao mama. Nimechoka ile kazi ya kwangu. Nimechoka mimi. Sitaki kunifuatilia mwanao, nimechoka.
Ah. Naona umenipigia simu nyingi sana, miskolo kama zote, miskolo 90 zinakaribia na ulinifukuza. Nini kimefanya uniite mama yangu?
Mimi nimekuita hapa, nasikia wewe unafuatilia pesa ya yule mwanamke.
Ni mke wangu, sio yule mwanamke. Sema unafuatilia sana pesa za mke wako.
Sasa mke wako lakini si mwanamke?
Ni mke wangu lakini mwanamke.
Ndio.
Sasa si pesa si nimemuoa. Kwa hiyo unafikiri mimi nitaishi bila kufuatilia pesa za mke wangu? Amefanya kazi, siku zimepitiliza, makubaliano ya pesa kuonekana sijaonekana, ikabidi nihoji. Kosa langu liko wapi?
Ukupata jibu?
Nilipata jibu kwamba pesa zinatakiwa zitoke mwezi mwingine unaokuja, wanamkopa mke wangu, wanamkopa.
Akipata pesa, si utaiona?
Hasa hajaionyesha.
Atapeleka wapi? Hajapata bado. Sasa amekwambia hajapata.
Sasa mama, tunagombezana sana na mke wangu. Mimi nafikiri tunapoelekea nitamkata kichwa.
Ukimkata kichwa sema atakuwa yako wewe mwenyewe.
Wewe unaonaje hilo?
Yeye mbona amesema atakuchoma kisu, chupa, panga, nondo.
Kumbuka wazi, mnagombana kwa sababu nyumba nzuri hakuna. Nyumba ya nyasi na tofali za udongo na kitanda hakuna, mnalala chini.
Mama, sasa unaniambia unanipiga majungo sasa.
Ndio hivyo sasa, inabidi muishi kivita sasa, Iraki na Irani.
Kama Iraki na Irani. Mimi sitaki kwenda huko. Mimi Iraki nainua mikono, hii vita iishe. Nitamwachia afanye anavyojisikia, nitatafuta vitu vyangu. Basi. Na wewe uache kunipiga majungu. Hata kama nalala chini, sio mpaka uone sinajua. Eti nyumba ya bloko gani tutafanya mimi na yeye? Hamna cha bloko hapo. Atalala kwenye tope mpaka anakufa. Nikimwekea bloko atajifanya ananitii. Sitaki mimi kutiiwa na yeye ashaniasi.
Hilo ndio neno ulisawa hapo. Wewe tafuta vya kwako na yeye mwache atafute vya kwake.
Eti
Sasa nenda kale chakula ndani.
chakula gani umepika?
Kuna ubwabwa na samaki.
Ubwabwa na samaki.
Yeah.
Lakini hamna, siendi. Siendi kwa sababu wewe ulinifukuzaga. Hapo sasa unanibembeleza kikubwa, unaniomba msamaha kikubwa kwamba mwanao nisiumie, nikupende kama zamani. Hapana, mimi nimekasirika, nimesusa kuhusiana na hicho chakula chako. Wewe kula tu. Wewe ukitaka hata sasa hivi nifukuze tena, niambie toka. Kwanza ndo kazi yako, nataka uniambie tu toka mwanangu. Usiona mimi sio mwanao, yani mimi huwezi kunitea ukao upande wako.
Hivi mwanangu, nani kama mama?
Nishakwambia nani kama mama hiyo ulinifukuzaje? Ya, hamna kama mama. Lakini sili, nimegoma. Sili wala siwezi kula, ni kila hasira zangu zitaisha. Au si samaki? Samaki kama samaki na wali hapo nitajitahidi tu, hata kama tu na hasira zitaisha basi. Ndio hivyo, acha tu nikale. Kipo sehemu gani?
Basi usiende.
Nini?
Usiende kula.
Kwa nini?
Wewe si umesusa.
Mama,
Wewe umesusa, sasa utendaje kula?
oh, wali utakuwa si hujaiva vizuri. Kweli? Najua. Na kama umeiva vizuri basi una chumvi nyingi. Wafikiri mwenyewe ningekula, hata ningeuona ningeonja tu. Ningeshika, ningesikia tu harufu ngajua una chumvi nyingi. Kwanza nisingekula na hasira.
Ungetema.
Ningetema. Ni mama, yani umekaa kigaidi yani.
Basi hamna kwenda kula.
Hasili nenepa, kale wewe mwenyewe unenepe. Ndio kabisa.
Hata zikiwa za zamani.
Fyam nakutishia wewe unaandala mpya haya, kaa na wali wako.
Usitaki mbichi hizo.
Huo msemo nilikufundisha mimi. Huo wa mbichi hizo. Nakupa na huu mpya. Haligulu kalagulu kalagulu kalala. Na hiyo sasa ni mpya hiyo, izingatie, ishike na hiyo. Hizo mbichi ishapitwa na wakati. Kipindi hicho unanukia.
Ubwabwa.
Unanukia sana. Toka zamani kwani kisusa unipi tena. Haujui hata kama nimekuwa. Ah, kweli kwa mtoto kwa mama atakuwa akuli. Ungekuwa ni jirani ningekupiga jiwe mama. Mama nakupenda bwana, mimi naenda.
Mnamjua samaki mbufu?
Mbufu.
Kutoka ziwani hapa.
Namjua mbufua.
Wow.
Ah, mpenzi wangu.
Niambie.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Naona umewahi muda eh?
Ndio kama kawaida yetu.
Sawa. Sasa ngoja nipate hapo mahitaji chapo na kukuta.
Usichelewe.
Nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Bye.
Usichelewe.
Haya, sichelewi.
Bye.
Feti. Mke wangu.
Mume wangu.
Hongera kwa kazi unayoifanya.
Asante sana mume wangu.
Mguu wangu huu haukuwa kwa ajili ya magomvi, bali ilikuwa ni kwa sababu ya kuja kukwambia fanya kazi kwa uhuru. Sitokuuliza pesa yako. Lakini kuna kitu nilisahau kukuuliza. Vipi? Naweza kukuuliza?
Niulize.
Waweza kuniambia jina la kazi unayoifanya?
Mapenzi.
Mapenzi. Safi. Kwa hiyo mshahara wake pia?
Mapenzi.
Kwa kani mimi ni mwanaume mjinga sana yani. Leo ndo nakuja kugundua kazi ya mke wangu anayofanya. Kwenye hayo mapenzi unayofanya unalipwa labda au?
Ndio nalipwa mapenzi.
Unalipwa mapenzi. Kwa nini hukuniambia?
Nilijua utafahamu.
Wewe unanichukuliaje mimi wewe mwanamke? Unanionaje labda? Eti Fatuma, wanionaje labda? Mimi sio mwanaume. Unafahamu kwenye dunia hakuna mtu aliyokamilika. Ulikuwa una haki tu ya kuniambia pungufu lako mume wangu ni hili. Kama ni ugonjwa nikajitibu.
Na sivyo hivyo ulivyofanya. Unajua shilingi 10 yangu ya kila siku mke wangu ni kubwa sana kuliko ni shilingi 1000 ya mwaka mzima. Mimi ni mwanaume mwenye haki ya kupendwa, sio mwenye haki ya kutendwa. Kwa sababu mimi ni mtu nilojitoa sana kwenye maisha yako haya hapa duniani kuliko hata wazazi wako. Ulifukuzwa wewe nyumbani kwenu, mimi nikashika tamu ya kuangalia maisha yako. Nimepitia ugumu sana mimi kuja kuishi na wewe. Nimefanya vitu vingi vigumu mimi kuja kuwa na wewe. Wewe unanilipaje mimi mabaya Fatuma? Unanilipaje mabaya? Mimi sio mwanaume nastahili kupendwa. Kuna watu wengi mtaani wanatafuta mapenzi ya kweli hawapati. Umejitazama? Umejitazama ulivyo? Umemtazama mwanaume aliyosimama mbele yako? Umemtazama mwanaume vizuri? Au unaishi kwa mazoea tu? Unaishi kwa mazoea tu? Inaonekana wewe haujui wanaume, na ndio maana haujui nani kasimama kwenye maisha yako. Mwanaume anasimama kwenye shida, alokushika wakati wewe una mimba mwanaume mwingine. Nilitoa damu yangu, unakumbuka? Nilitoa damu yangu, sikulala mimi, nilifanya vibarua vingi uishi. Naomba unijibu, nijibu kitu kimoja tu, kitu kimoja tu, sitaki hata kitu kiwe kikubwa. Niambie Fatuma, kati ya mimi na huyo bwana wako, mimi mumeo na huyo hawala yako, mimi mme halali wa ndoa nilioidhinishwa mpaka na Mwenyezi Mungu, ni nani unayempenda? Nijibu. Mimi na huyo mwanaume wako, hawala yako, bwana wako unaofanya zinaa kila siku isiyokuwa na malipo. Niambie, na mimi mumeo, ni nani unayempenda? Nijibu. Kwa nini unijibu? Hauna majibu, si ndio? Kwa nini hauna majibu? Kwa nini hauna majibu? Kwa nini? Twende nyumbani. Nakuamuru twende nyumbani. Twende nyumbani. Fatuma, naweza kukuua. Namheshimu sana Junior. Namheshimu sana Junior. Naweza kukufanyia kitu kibaya. Ah, twende, ongoza nyumbani. Nyumbani. Twende nyumbani.
Siendi.
Mapenzi. Mapenzi. Ningeenda hata Dar es Salaam saa hizi. Sisi ningekuwa labda na maisha hata mazuri. Mapenzi umenibakiza kijijini hapa. Mapenzi, mapenzi unanilipa ujinga kabisa. Mapenzi unaharibu maisha yangu sasa. Mapenzi.
Pole shemeji.
Asante.
Na unafikiria kitu gani hapo?
Mimi sina wazo. Mimi ni kijana nilokosa mawazo. Mimi ni kijana nilofulia mawazo. Nimefulia kweli kweli mawazo. Yaani najiuliza sana kuhusu mke wangu. Ni wapi kulikuwa na pengo sikuweza kuziba? Ningekwambia nikwambie namna ambavyo navyojisikia. Hakuna mfano wa chochote kinachouma, na siyaoni maumivu yalipokaa. Siyaoni kabisa. Yaani natamani hata nijivunje kidole ili hichi kinachonisumbua kwenye nyama zangu kwa ndani kiweze kufutika na kuondoka kabisa.
Kiondoke kabisa, kabisa, kiondoke kabisa.
Hapana shemeji, usifanye hivyo. Najua
Natamani kiondoke, kitoke, kipotee, kipotee. Namuomba rafiki yangu Jarafi.
Kwa sasa hivi hapa hayupo, hajarudi kwenye vibarua vyake.
Kwa nini sasa hajarudi? Kwa nini Jarafi anachelewa kurudi? Jua linazamaje? Yeye hajarudi, linaonekana linaondoka, hajarudi Jarafi. Kwa nini arudi? Yeye hajui kama rafiki yake mimi na mazonge mimi. Kwa nini anachelewa kazini? Kwa nini simu yake hapokei? Kwa nini anapigiwa hapokei simu yake? Kwa nini mume wako yuko hivi? Kwa nini mume wako haelewi bana? Kwa nini haelewi bana?
Pole shemeji, basi usilie shemeji, nyamaza basi. Usilie.
Mimi siwezi kulia. Siwezi kulia. Kwa nini nilie? Eh? Eh? Mama yangu ananiambiaga mimi ni dhaifu sana. Lakini ananiambiaga pamoja na udhaifu wako wewe kwenye kulia hujawa kuwa dhaifu. Wewe huna tabia za kidhaifu za kulia, wewe ulie. Ulie utoi machozi, wala uogopi kitu chochote kile kwenye maisha yako. Hata hivyo siogopi mimi kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Siogopi kitu chochote kile. Jarafi hajui kama mimi nina majanga, hajui kama mimi nina majanga. Kwa nini ananifanyia hivi rafiki yangu? Eh? Hajui kama mimi ni rafiki yake mkubwa sana. Anasemaje simu? Mimi kila siku namwambiaga simu sio ya kuzima. Ile simu ni sio ya kuzima, simu iwake, simu ile sio ya ukutani wala ya mezani, ya mkononi. Sasa amezimia simu. Mimi atakayenishauri mimi atakuwa nani leo? Nani atakayenishauri vitu vya busara? Bana, naomba mtafute Jarafi hapa aje. Aje anishauri hapa mimi cha kuamua. Mimi nimekwama. Nimekwama kabisa.
Haya sawa. Subiri nikamtafute, nikimpata nitakuja naye hapa.
Shemeji, mimi nasikia baridi hapa. Na nimechoka. Natamani yani kupata kimkeka hivi, niweze kupumzika kidogo hivi, niweze kupata kulala hivi, kichwa kitulie hivi. Kipindi ambacho unafanya mzunguko kumtafuta Jarafi, naomba unifanyie mpango nipumzike. Usinitandikie nje shemeji.
Kwa hiyo nikatandike ndani.
Usinitandikie nje, nitandikie Nasikia sebuleni pale, nasikia baridi sana. Siwezi kukaa hapa nje shemeji.
Sawa.
Sawa. Shemeji, haraka haraka.
Haya sawa.
Wewe una mbio?
Haya.
Upige mbio sana.
Sawa shemeji.
Mimi Jarafi wewe nakwambiaga wewe. Si muhimu. Sasa kama ukisikia nimekufa ndugu yako hapa, utakuja unalia. Ah, mimi sitaki kulia kwenye msiba wangu. Watu wavivu kuelewa wanapopewa maelekezo na ndugu zao. Ah, wavivu hivyo kwenye kulia. Ulie, unamlilia nani sasa? Kama nimekufa zangu. Sasa nife tu. Nakufa tu. Wewe machozi vipi? Wewe macho mbona una unafiki wewe macho wewe? Wewe nimekutuma ufanye haya nyoko.
Shemeji tayari?
Tayari. Haya.
Hivi rafiki yangu Fatuma una nini? Kila siku kumliza kijana wa watu, kumtesa kijana wa watu. Una nini kipi haswa cha kumtesa kijana wa watu?
Hayakuhusu shoga yangu. Mambo ya kwangu mimi na mume wangu hayakuhusu. Wewe ni rafiki yangu. Huwezi ukajua tuna tatizo gani ndani ya nyumba yetu.
Rafiki yangu, subiri nikwambie kitu. Wewe una nini kipya haswa haswa cha kuwashangaisha watu mpaka uulize kijana wa watu, uishi kumtesa, uishi kumliza? Hivi una nini wewe? Eh?
Hivi wewe kama mimi shoga yangu, ina maana umenyanyua vikwatu zako kuleta hapa kwa ajili ya kazi ya umbea ya kwako umeweza? Mume wako ndani umemalizia kila kitu. Sitaki unifuatilia maisha yangu. Mimi na mume wangu niachie kama mimi nilivyo. Ndoa kitu gani rafiki yangu? Nimechoka. Mwanaume gani? Nyumba yenyewe mbovu hii. Kulala kila siku chini. Kanga moja. Mtoto anahitaji kanga hiyo yajivunike. Na sisi tunahitaji kanga hiyo tujivunike. Hayo ndio maisha kweli? Ukichotaka nikwambie siri ya nyumba yangu kama rafiki yangu. Kitu gani ninachofaidika mimi kwa mume yule? Nimechoka, bora nitafute mwanaume bora mwenye maisha yake. Nimechoka.
Nisikilize. Mimi nikija kukwambia tu kweli wako, ukitaka utanichukia.
Unapoongea na mimi lazima uongee kwa heshima na nidhamu. Sio unakuja tu hapa unasimama. Eh? Nakuelewaje? Hebu kaa chini. Kaa chini nakwambia. Nitakupiga makofi. Eh? Hebu nieleze kuna nini huko tena?
Baba, unanisaidiaje mwanao? Baba, nyumbani sina kitu. Nisaidie baba. Hatuelewani na mume wangu baba, nimekosa nini? Nyumbani hata huduma hakuna baba. Baba, nisaidie. Babangu, wewe ndo nguzo yangu. Siamini macho yangu kama rafiki yangu atanifanya hivi Halima mimi baba. Baba, napata shida mimi. Mume wangu ananisaliti.
Anakusaliti?
Ndiyo baba.
Eh? Anakusaliti je?
Anatembea na rafiki yangu Halima.
Rafiki yako Halima?
Ndiyo baba.
Huyo Halima nimfahamu mimi? Jamani. Jamani, jamani. Ni watoto mna nini? Eh? Mwanangu, hilo swala niachie mimi baba yako. Niachie baba yako hilo swala. Nitajua nini cha kufanya. Haiwezekani rafiki yako Halima atembee na mume wako tena. Hebugwa ndo anafanya mambo haya. Haya. Hebugwa.
Ndio baba.
Mke wangu Hebugwa. Unanipanda kichwani. Mambo gani unanifanyia? Hapana. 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 Hili mwanangu nakuhakikishia. Mimi kama baba yako nitasimama imara, imara kweli. Na hakikisha mambo kama nayakomesha. Sipendi kukuona mwanangu ikiwa unaishi maisha ya huzuni. Napenda mwanangu uwe na furaha katika maisha yako. Ufurahie ndoa yako, uishi vizuri na familia yako. Leo Hebugwa.
Moyo unauma baba.
Sawa mama. Sawa tu.
Nyumbani hata huduma sina mimi baba. Nafanyaje? Nataka talaka yangu baba.
Mwanangu, nakuahidi.
Ndio baba.
Utapata unachokitaka. Siko tayari kukuona ukihuzunika hivyo. Mama Hebugwa! Wewe Mama Hebugwa! Hebu toka nje kwanza.
Unasemaje baba? Mbona kelele?
Mwanao Hebugwa anamsaliti mwanangu. Hebugwa anatembea na Halima.
Una uhakika?
Mama Hebugwa, siwezi kuja hapa kuja kukutania wewe. Hebugwa anatembea na Halima, rafiki wa mwanangu.
Una uhakika kweli? Usipende kuharibu jina la mwanangu.
Kuharibu tena? Mama Hebugwa, naomba unielewe ninachokwambia. Sijaja hapa kuja kukutania wewe. Nachokuomba, naomba uwe makini na hili ninalokuambia. Sitaki kuleta masiara kwenye jambo hili. Twende, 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 twende.
Ukinisumbua?
Kusumbua tena? Siwezi kukusumbua.
Una uhakika kufika pale tutamkuta?
Maana ninachokwambia ndio iko hivyo. Twende. Unasikia? Halima! Halima! Hebugwa! Mama. Unaona mama Hebugwa? Nadhani nilipokuja kwako ulijua nakutania. Tena ukasema nakusumbua. Sasa ndio uhakikishe. Uhakikishe tabia za mwanao. Tabia gani zinafanya? Inaonyesha mama Hebugwa mwanao hujamfundisha. Sasa leo ndio nataka nikufundishe. Hizi tabia. Hizi tabia. Hizi tabia. Hizi tabia.
Baba.
Tabia gani? Tabia gani? Babu mkubwa wewe.
Baba.
Nachokuambia leo mwanangu ndio utampa talaka. Shenzi mkubwa wewe.
Mama, mama, mama.
Umechemka. Umechemka sana Ebugwa. Umechemka sana. Umechemka sana Ebugwa. Umechemka sana. Mungu. Mungu we. Mungu we. Mungu we. Ili jaribu kwako ni dogo sana. Ili jaribu kwako Mungu ni dogo. Kwangu mimi ni kubwa mno. Yamkini kila atakaloliona atanicheka tu kwa sababu hajui ninachokipitia. Mungu, naomba unipe ujasiri. Niponye hiyo homa na hisi inakuja. Unishike vizuri. Unishike vizuri. Mungu, japo nimekukumbuka kipindi kigumu. Nilikuwa ni mtu nayekuwazi. Sikuwa ni mtu salama kwako. Ila wewe huwezi kunikataa Mungu. Acha tu nije mbele yako, ndio msaada wangu. Mungu, nilipokuwa tumboni kwa mama, Mungu haukuwahi kunitenga. Mpaka ninakuja duniani Mungu ulikuwa na mimi. Leo niko duniani hata alonizaa ananitenga, hataki kunisikiliza. Mungu, na nitakapokuja kwako kaburini, najua utanitenga. Wewe tu ndo msaada wangu. Mwanaume analia, mwanaume analia. Usilie sana, kulia sana mwanaume ni aibu. Ni aibu. Ni aibu.
Inawezekanaje?
Ndio hivyo shemeji. Ebugwa anatoka na mke wako.
Rafiki yangu hawezi kunisaliti hata siku moja. Namwamini sana rafiki yangu, pia nampenda mke wangu. Rafiki yangu hawezi kutembea na shemeji yake. Hebu unajua mimi?
Ni kweli shemeji unamwamini rafiki yako, lakini rafiki yako ni msaliti mkubwa.
Kweli?
Kama uamini, rudi nyumbani kwako Ebugwa, utamkuta na mke wako.
Ikiwa uongo nikifanya nini?
Shemeji, siwezi nikakudanganya shemeji, ni ukweli ninachokuambia. Rafiki yako ni msaliti kwako. Haki ya Mungu nakwambia ukweli.
Oya Neta.
Oya.
Mwanangu tutamaliza kupanga tanuri kesho mwanangu.
Vipi tena?
Kuna dharura mara moja.
Haya poa.
Poa, fanya hivyo.
Haina shida.
Kesho mapema.
Haya.
Ebugwa.
Ah, Jarafi.
Hebu inuka kwanza.
Nini bana?
Simama.
Nini bana Jarafi?
Sikia. Sitaki unipande kichwani. Sawa? Sitaki unipande kichwani.
Jarafi uko sawa wewe? Uko sawa kabisa? Nini sasa hii bwana, hebu acha na wewe bwana nini?
Wewe.
Mbona kama mmelogologwa nyinyi bwana?
Nimelogwa mimi? Sikia nikwambie.
Nini sasa?
Sikia nikwambie. Hivi wewe unataka nikujali vipi? Au nikusamini vipi kama rafiki yangu?
Kuna nini sasa? Ama nini anatoka wapi?
Hebugwa. Hebugwa wewe. Hivi wewe wakutembea na shemeji yako kweli?
Nini?
Wewe wakutembea na shemeji yako?
Nini?
Nini na maana
Hebu jishikilie wewe Jarafi. Jishikilie. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mimi sio mpumbavu, sawa? Siwezi kufanya kitu cha kipumbavu cha namna hiyo. Alafu una akili hata na adabu. Unaongeaje maneno hayo?
Eh? Sina akili mimi. Sina akili mimi nakwambia.
Jarafi, tuheshimiane Jarafi.
Sikia. Niko serious sana.
Nimemtuma mke wako ili ujue kama mimi niko hapa na changamoto zangu kibao. Nimekuja kwako kupata msaada. Unanikataa kiaina? Unanitengenezea kesi kunikataa? Niambie unanikataa kiaina?
Sikia. Sikia, usinipazie sauti hapa nyumbani. Sawa? Sikia nikwambie. Oya.
Niambie, ongea. Ongea.
Unanitaminishia?
Nataka kujua kama unanikataa kiaina.
Siwezi kukataa. Sawa? Ebugwa, wewe ni rafiki yangu sana tena sana. Sijui unanielewa. Hivi, wewe unaona mimi nafaidi ninapoishi na shemeji yako hapa nyumbani? Eh? Nafaidi mimi?
Unaongea upumbavu. Nenda kwenye pointi yako ya msingi.
Sikia, pointi yangu ya msingi. Kuanzia sasa sitaki kukuona hapa nyumbani. Na kuanzia sasa urafiki wetu mimi na wewe basi.
Yeah, of course. Hicho ndo kitu ambacho wewe ulikuwa umekibakisha Jarafi. Kwa sababu maneno uliyoyaongea ni uongo mtupu. Nimemtuma mke wako akutafute na mke wako anajua story yangu. Kwa mwanamke wako amekwambia changamoto zangu. Kwa watu hapa wanaona kabisa ni sherehe mimi kupata changamoto. Unakuja na swaga za kipumbavu kwa sababu nipo kwako. Tumalize urafiki. Nisikilize Jarafi.
Sikia. Usinipazie sauti. Sawa.
Unaona najikomba sana kwako, si ndio? Najikomba sana kwako.
Sikia. Toka nyumbani.
Natoka.
Toka nyumbani.
Natoka. Na hapo ndo nimejua sura yako ya kweli Jarafi. Wewe sio rafiki wa kweli. Wewe ni rafiki wa kwenye njaa, mimi nikiwa nina shibe ili wewe upate kushiba tumbo lako. Unajiona sana mwamba, umeyaweza maisha? Umeyaweza maisha? Unanifukuza kwako, unanitengenezea skendo. Na nimeiona skendo imenifuata mpaka hapa skendo. Nani anatengeneza skendo hii? Na wewe unasadiki skendo? Unaungana na skendo? Unashindwa kunisaidia, unanifukuza. Fresh rafiki yangu. Asante. Haina shida. Yeah. Yeah. Fresh.
Fresh, nenda.
Fresh naenda.
Nenda.
Naenda fresh. Kwani naenda fresh, usinisukume sasa.
Si uende sasa? Sikia. Wewe. Yaani, shukuru tu umekuwa rafiki yangu.
Ungefanya nini?
Ilibidi mtu mwingine ningekufanyia kitu kibaya sana.
Na kuangalia tu nifanye kitu kibaya bila kosa? Unataka kukiwasha? Ukitaka kukiwasha tunawasha na washa.
Unanichukulia poa?
Ukitaka kukiwasha tunawasha na washa, washa.
Ina maana unatembea na mke wangu? Unatembea na mke wangu mimi niko.
Umenifuma?
Wewe sikia, wewe sikia, sikia.
Umenifuma? Yuko wapi mke wako? Yuko wapi mke wako?
Sikia.
Umenifuma yuko wapi? Wewe mwanaume hauna akili.
Sina akili mimi.
Hauna, ungekuwa una akili, ungefanya vitu kwa kuona mifano. Haya, nimefanya kitu gani?
Hapa kwa nani?
Kwako, mke wako yuko wapi? Niko uchi mimi hapa. Nimefua nguo niko uchi. Nafanya nini?
Sikia.
Pumbavu wewe.
Pumbavu mimi.
Pumbavu wewe.
Pumbavu mimi.
Pumbavu.
Toka, toka. Toka.
Nisikilize, usikuze hivyo.
Wewe.
Oya, mimi ni mwamba mwanangu.
Wewe sikia.
Mimi ni mwamba mwanangu.
Usinivuruge. Toka nyumbani.
Usione naacha. Ila mimi ni mwamba mwanangu, nitakubeba.
Toka nyumbani kwangu.
Afu nitakuchomea huko. Nyoko wewe.
Shemeji, kumbe ni mbaya hivi. Nilikuwa sijui ubaya wako uko wapi shemeji. Kukufadhili kote, kukujali kote, lakini kwako kazi bure. Eh? Hivyo mtu gani usiofadhilika wewe? Hivi ningefanya kitu gani ili ujue kama mimi shemeji yako nakuthamini, nakupenda, nakujali? Kumbe kwako ni kazi bure. Shemeji yangu, nilikupenda sana, lakini kwa unyama unanitendea, siwezi nikakupenda kama nilivyokuwa nakupenda mwanzo. Shemeji, wewe kusema kwamba mimi natoka nawe.
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Mimi hapa nilipo mimi sielewi. Nipo katika dunia ipi sasa mimi? Sielewi kabisa. Yaani yamkini mimi bado nimelala. Huu ni usingizi ambao hutaki kuisha. Hii ni ndoto nayoota ambayo haitaki kuisha. Nikaamka. We Bugwe. Hebu nakwambia amka. We amka. Nakwambia amka. Amka. Amka basi. Oya amka. Oya amka. Oya amka. Oya amka. Oya amka. Oya amka. Amka hebu amka. Ah. Sielewi mimi. Inawezekanaje? Hii sio ndoto na iwe kweli. Inawezekanaje? Hii isiwe ndoto na iwe kweli? Shemeji yangu, wewe ni mwanamke ninayekuamini, mwanamke nilokutegemea, mwanamke ambaye nilizani ukikaa na rafiki yangu Jarafi utamwambia ukweli uliokuwepo. Unashindwa kukaa na rafiki yangu Jarafi ukamwambia wewe ndo mtu unaojua ukweli. Unashindwa kumwambia kama Ebugu hana makosa yoyote, Ebugu hana makosa, Ebugu hatoki na wewe. Wewe unakwenda kuungana na Jarafi na kuamini kile ambacho Jarafi anaongea na kuamini kile ambacho Jarafi ameaminishwa. Msaada wangu mimi atakuwa nani sasa kama sio wewe? Yaani shemeji yangu, umeshindwa kabisa kukaa na mumeo, unaungana naye, nimeharibu ndoa yako, unanitusi, unanilaumu, unanikataa, unanilaumu, unanipa lawama, unanichukia, unanifukuza. Shemeji, kosa langu liko wapi? Liko wapi shemeji?
Shemeji, usijizimishe data. Wewe unakijua kila kitu.
Kitu kipi sasa nimefanya kwako? Hebu tujadiliane kwa kawaida tu. Hebu niambie, nimekubaka? Nimekutongoza?
Ujadiliane na mimi tena?
Ngoja kwanza, nimekubaka, nimekutongoza?
Shemeji, nisikilize. Nakwambia kwa mara ya mwisho, sitaki unizoee. Sihitaji tena unizoee. Na sina msaada na wewe kwa mara ya pili. Umenielewa? Na kwangu sitaki uje tena. Na mume wangu ukimwona njiani, umwone kama unavyoona vijana wengine mitaani. Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Tena ukome.
Shemeji, nisikilize vizuri kwa umakini. Wewe hapo ulipo, wewe ni binadamu. Wewe sio Mungu. Naomba usikilize maneno yangu yaweke kichwani. Kama mtu aliyokosa thamani anapoumizwa, watu wote wanamtenga na kumuona kama mnyama aliyokosa hadhi. Basi sawa, niache niwe mnyama. Ila yupo mfalme ambaye anathamini huyo mnyama, hata akiwa mdudu, anamjali na kumpa riziki yake.
Kuna siku uchafu niliovishwa wakaaminishwa watu, na wewe unaujua uchafu niliovishwa, ukaamua kuona kama ni uchafu wa kweli, ukashindwa kunisafisha kwa sehemu ndogo, ukiamini kwamba unavyoniacha wewe eti na Mungu ataniacha. Sio kweli. Mimi nashukuru kwa maneno yako na maamuzi yako na ulichokifanya na ulivyonifuata. Sio kweli. Asante, nashukuru shemeji yangu.
Nimekwambia kwangu sitaki. Usije tena kwangu.
Hii ndoto gani unaota wewe Bugwa? Hebugwa, hii ni ndoto gani? Hebugwa, hii ni ndoto gani ambayo haitaki kuisha? Basi itakuwa sio ndoto. Na kama sio ndoto basi ni kweli. Na kama ni kweli nifanyaje? Sikiliza watu wanavyotaka. Wewe miguu, punguza kielele. Punguza kelele. Ukitembea, tembea kuelekea kwenye nyumba ya ibada ya Mungu. Usitembee kuelekea kwenye majumba ya watu. Ukiwa kielele nitakukata. Mimi nakwambia. Nakwambia kabisa miguu, ukiwa kielele nitakukata. Wewe ngoja tu. Habari za muda mzee wangu.
Salama. Vipi hali yako?
Salama. Nimeitika wito mzee wangu.
Sina cha kukwambia, msikilize mkeo.
Mama Juni, unakusikiliza.
Nadai talaka yangu.
Unadai talaka yako?
Ndio.
Kwa kosa gani nilolifanya kwako?
Nimeumia sana nilivyojua kama unaishi na rafiki yangu Halima.
Una uhakika mimi nilikuwa natoka na rafiki yako Halima? Una uhakika?
Sikutegemea kama itakuwepo hivyo Baba Junior baba.
Nikuulize swali. Je, Mungu anatoka katika ukoo wa Mzee Sachi? Mbona kimya? Nakuuliza swali. Mungu anatoka katika ukoo wa Mzee Sachi, ukoo wenu?
Hapana.
Hatoki eh? Aya, kama hatoki, naomba unijibu kitu kingine. Mungu mkubwa sio mkubwa? Mbona unakaa kimya nijibu swali? Mungu ni mkubwa sio mkubwa?
Mungu mkubwa.
Mungu ni mkubwa eh? Je, una uhakika mimi nimekutenda wewe? Mbona unakaa kimya na kuuliza? Kwa jina la Mungu aliotuumba sisi na kiongozi wa umma huu, kiongozi profesa, Mungu akatuambia tuamue kufuata kitabu chake, na akasema msiwe na wasiwasi, kitabu changu la raiba fihi huda lil muttaqin, huda lil muttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lil muttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lil muttaqin. Hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, huda, mwongozo kwa mcha Mungu. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum. Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu, dini yako tunaiacha na kuiasi, lakini wewe ni mkubwa kweli kweli. Nashukuru, ila yupo Mungu anayejua haki, anayejua kumpitisha mja wake katika kila hatua kwa ajili ya maslahi ya mja wake huyo. Siwezi kulazimisha. Mungu, asante kwa hatua hii. Naomba uniambie unataka kitu gani?
Nataka talaka yangu.
Hiyo ni kwa mara pili unaomba talaka. Niambie tena unataka kitu gani?
Nadai talaka yangu.
Nashukuru unadai talaka yako, sawa. Lakini mzee wangu, mzee Sachi, haya ni makaratasi tu ambayo tunapeana sisi, lakini talaka ina sheria yake. Tutafanya kama ambavyo tumerahisisha imani yetu na dini yetu. Sawa? Haijalishi kuna machungu na maumivu kiasi gani. Haijalishi nipo kwenye control, nipo nje ya control. Mimi nitaandika unachokitaka. Haya Mama Junior. Mimi Bugwa Musa nakuacha, nakuacha, nakuacha mke wangu kwa talaka moja. Talaka hii. Mwanangu Junior, Junior kipenzi.
Ndio maisha yetu haya.
Bado saini.
Baba. Baba, unaondoka unatuacha sisi baba, usiondoke.
Unasemaje wewe? Junior? Junior? Iko hivi. Iko hivi. Usinichanganye kichwa changu mimi mwanangu. Sawa, usinichanganye kichwa changu. Mimi sio mlezi, mimi sina maziwa ya kukupa. Wewe bado unataka kunyonya wewe. Wewe umeacha kunyonya kwenye ziwa la mama yako, lakini kuna maziwa ya msingi kwa mama yako wewe. Unaniambiaje mimi niondoke nifanyaje sasa? Alafu nisikilize. Kwenye maamuzi ya watu wakubwa ulikuja kufanya nini? Mama yako sio hapa. Hebu kaka mama yako hapa mpumbavu wewe. Kaka mama yako hapa mpumbavu wewe kapo. Mzee, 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 nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Ukiona kijana atakupatia heshima, jua akili zake ziko sawa sawa. Nyongo ya mwanadamu yote kishatema hakuna cha heshima hapo. Nitavunja heshima mara moja. Huyu Junior mjukuu wako. Huyu mjukuu wako. Sina maziwa ya kumnyonyesha huyu ya umri wake. Serikali inajua kama umri wake anatakiwa kwa mama yake. Oya, usinifuate fate. Nakwambia unikome kabisa, unikome. Sawa? Unikome, sawa? Unikome. Kaa utii sheria ya mama na umsikilize babu. Haijalishi atakupa maadili gani. Sawa Junior? Kama atakuwa mazuri sawa, kama atakuwa mabaya sawa, ni maamuzi yao. Haijalishi.
Sitaki nikusikia kwa lolote lile.
Una haki ya kuongea hivyo. Sio wewe tu peke yako katika hii dunia, bali hata angekuwa yoyote angeamua hivyo. Kwa sababu dunia hii watu wengi ni vipofu. Yaani wana sifa ya sanamu. Na wewe ni moja ya mahakimu wabovu. Kumrazi mama, sikutusi. Lakini watu wengi ni mahakimu wabovu. Hakimu mbovu ni yule ambaye anahukumu tu kwa kuona bila kufanya uchunguzi. Wangapi wamekwenda jela kutengenezewa kesi ambazo hawajazifanya? Ni wengi sana mama yangu. Wangapi wamepewa kesi ambazo wao haziwahusu? Ni wengi sana. Wangapi wamepoteza vijana wao na familia zao kwa kukosa kuwasikiliza wakiwa wanaongea? Kazi yao kusimamia misimamo yao. Ni wengi sana. Na mimi ni mmoja ya hao watu ambaye naweza nikapotea kwa sababu sikusikilizwa. Na hata hapa sisikilizwi. Usifikiri nitaongea chochote kwa sababu hapo ulipo huwezi kunielewa kwa sababu umeshaamini. Mama, endelea kuamini ulichokiamini. Ila kilichonileta hapa ni shukrani yako mama kwa uzazi wako. Umenizaa na kuniweka tumboni miezi 9. Hakuna kama mama. Dunia hii ni mama tu peke yake ndio mwenye uwezo wa kumpenda mwanae bila kumchukia. Mwenye uwezo wa kumpenda hata akiwa mwizi, mwenye kumpenda hata akiwa mjinga, mwenye kumpenda hata akiwa na kitu. Mama, hakuna mwanamke duniani mwenye kumpenda mtu kama mama. Wanawake wengine wote anakupenda ukiwa nacho. Wewe umenipenda mimi sina, na nyumba mbaya, na chakula naijia kwako, mazao naijia kwako. Hakuna kama mama. Nimeona sio busara niondoke bila kukuambia kama naondoka. Naenda Dar es Salaam. Darasa ulonipatia mama, nimejifunza yale ambayo sikukusikiliza, nimeyaona. Mama, naenda kukuza darasa Dar es Salaam sasa. Na kwenda kutafuta maisha, na huko kuna darasa lingine. Mwanadamu anasoma mpaka anapokufa ndo darasa lake linaisha. Mama, mama, najua unanipenda. Najua unaumia. Lakini ukinikumbuka kuna vitu vyangu vingi hapo nilivyovileta. Ongea navyo. Mimi laini yangu haitapatikana. Nitakaa muda mrefu sana bila kupatikana. Machungu yangu yakiisha nitapatikana. Jua tu nakupenda sana. Hilo tu. Haijalishi mimi ni mkosefu, nakupenda sana. Samahani kwa ulipoamini. Ila dunia sio mbaya, ila walimwengu mama. Mama, muda utakuchambulia mambo. Hata nikikwambia nini kwa sasa hivi, naacha ili yatimie. Kwa heri. Kweli mama, ubaki salama mama yangu kipenzi. Ubaki salama. Zile kelele hapa zitakuwa zimepungua, za kuja kulalamika kuhusu mapenzi. Unamjua mbufu? Hamna mbufu. Ule kula, ai wewe Kalime siendi. Utakumbuka mama kichaa wako naondoka hivyo. Kwa heri mama yangu. Kwa heri.
Baba Junior, hapa vitu vyote vya mtoto. Hapa una kitu chako hapa. Hii nyumba ya mtoto. Umenielewa sijui?
Mama Junior, mimi naondoka kwa amani tu. Wala sijakwambia kama nahitaji chochote. Maneno ya nini? Kelele mpaka wajua tu nafukuzwa. Alojenga nyumba yake kwa mkono wake, akanunua kwa mkono wake, leo afukuzwa kwake mpaka nidharaulike. Kwani ulichokifanya haujalizika? Mpaka unisindikize na maneno mabaya. Nimekupa talaka kama ulivyotaka. Kwani usiseme basi hata safari njema uendako. Mungu akubariki basi. Mwanamke hauko wewe peke yako. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Na kwamba leo ningesimamishwa kwenye hadhara ya watu dunia nzima ikanitazama, ningewaambia wanaume wote waliko duniani, kama utamuona mwanamke amechafuka kwa kitu ambacho ulitafuta wewe mwanaume kwa mkono wako, akasingizia familia, ni uongo. Kuna mtu anataka kugawana naye kwa sababu kampenda. Moyo wa mwanamke ni kipofu, haangalii wakati ya akiingia naingia moja kwa moja. Ningewaambia watu, yeye jamani, mwanamke akitaka ulichokitafuta kwa ajili ya maisha yako, usiuze roho kwa mali uliyotafuta kwa mkono wako. Tafuta. Oya wewe Mama Junior, mimi ni kidume simba, nitapata vingine. Hata usijisumbue kunifukuza kwa maneno, ninaenda mwenyewe tu kwa amani, na wewe ubaki na amani yako. Macho yangu yamechoka kutoa machozi, yamechoka kuuma kwa sababu ya maneno yako. Nimechoka Mama Junior, nimechoka na kuahidi na inua mguu wangu kutoka hapa kwako. Mimi Hebugwa, sidhani kama utakuja kunipata kwenye maisha yako. Hey, I say, yani unapoteza jembe jembe, kidume wa maana unampoteza I say. Ah, pole sana, mimi nakuonea tu huruma kwa sababu utateseka. Hii type sio ya kawaida. Ni mali, ni dhahabu, ni goldi, ni silver na madini yote mimi. Leo unapoteza. Leo unapoteza, leo unapoteza kabisa. Pole sana. Usilie. Na kuacha na amani, machozi ya nini sasa? Eh? Sawa, rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu. Sawa, tumezaa, sisi ni wazazi. Asante.
Hivyo vitu sio vya kwangu, ukitaka wewe chukua. Huo roho wako amani ndio uliokufanyisha hivyo. Hizi mali mimi sizitaki.
Unasemaje mtoto? Wewe Junior, nitakupiga.
Ukitaka nipige, ukitaka niue, nifanye kitu chochote unachokitaka.
Mwanangu, huyu ni mama. Mama kipenzi mzaa chema, alokuweka tumboni miezi 9, akahangaika na wewe, mkubwa akosei. Sawa, magomvi yetu sisi yasikufanya ukachanganyikiwa. Najua yanakuathiri mwanangu, lakini sasa nitafanyaje? Hata kama sikutaka, nimelazimishwa ili nitake. Unakuwa ukiwa bado mdogo. Mpende mama yako. Cha kwangu unachokitafuta ni cha kwako, na huko unapoelekea kutafuta, naenda kukutafutia wewe baba. Mimi ya kwangu isha ya shule sikusoma. Usia wangu tu mmoja, piga kitabu. Iza hapa mwanangu.
Najua baba, watu wengi sana wamekutenga, lakini Mungu pamoja na mimi mtoto wako hatujakutenga bado. Lakini ukifanikiwa utakuja kunichukua, lakini usipofanikiwa komaa huko huko.
Jana sio leo, juzi sio kesho. Siku ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana vinavyoitwa siku, na kila inapokuja siku mpya hairudi ingine. Nisamehe mwanangu Junior, leo nakuacha kwa sababu njia hii sijaichagua mimi, bali nimechaguliwa. Kwaheri mwanangu, kwaheri Chimbendenga.